Tunachoenda kuangalia sasa hivi katika sehemu hii ni mchakato ambao ufalme wa Mungu unaenea. Hufuata mchakato maalum sana na tunataka kuelewa umuhimu wake kwenye maisha yetu. Ufalme wa Mungu ni kitu ambacho kinafanya kazi, kinaongezeka na kinaenea. Na kuenea huku ni mchakato ambao unatoka ndani kwenda nje. Ni mchakato wa mabadiliko kutoka ndani kwenda nje. Yesu alitoa mifano mingi kuelezea kuja kwa ufalme huu. Alizungumza kuhusu ufalme huu kama mbegu ya haradali, mbegu ndogo zaidi, jambo hili dogo lisilo na maana kwamba unapolifukia chini ya ardhi, hata kama haionekani, huanza kuota na kisha kukua na kuwa mti mkubwa. Mti huu mkubwa unaathiri mazingira yake yote. Na hivyo ndivyo ufalme unavyoenea. Huanzia ndani na kisha kuelekea nje. Ufalme wa Mungu huanza ndani ya kila mmoja wetu. Kabla sijasimamisha ufalme wake katika jamii yangu au katika taifa langu, lazima kwanza ufalme wake udhihirike ndani yangu. Falme za maisha yangu zinapaswa kuwa falme wa Kristo. Falme za maisha yangu zinapaswa kuwa ufalme wa Kristo na aruhusiwe kutawala ndani yangu ili aweze kutawala kupitia mimi. Tunaona hili kwa uwazi sana wakati Yesu alipozungumza kwenye bustani na Nikodem kwenye Yohana 3 mstari wa 3 akisema kwa Nikodem, na kuambia kweli, hakuna mtu awezaye kuuona ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Vita kubwa zaidi kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu ni vita ambayo hutokea ndani mwetu. Ni vita ya moyo wa mwanadamu. Kwa maana moyo wa mwanadamu, Biblia inatuambia, mdanganyifu kwa kiasi kikubwa, umeharibiwa sana. Mwandishi maarufu wa Kirusi Alexander Solzhenitsyn alisema kwamba mstari unaotenganisha mema na mabaya hupitia kwenye kila moyo wa mwanadamu, kila moyo. Na kuenea huku kwa ufalme katika kiwango cha moyo wa mwanadamu kunaweza kulinganishwa na kutekwa kwa Kanaani katika pambano kwenye ngome ya Yeriko. Vita hiyo ya kwanza hadi Yeriko ilipotekwa, hakukuwa na kusonga mbele zaidi. Vita hivyo, ngome hiyo kwenye vita hivyo ilikuwa ya kiroho. Hakukuwa na njia ya Waisraeli kuiteka, ilikuwa ngome ngumu sana. Vivyo hivyo, hakuna njia kwetu kwa nguvu zetu za kibinadamu kubadilisha moyo wa mtu. Jambo hilo haliwezekani. Ni Mungu pekee anayeweza kubadilisha moyo wa mwanadamu. Ni yeye pekee awezaye, kama ambavyo ilimpasa yeye kwa nguvu za asili kuangusha kuta za Yeriko, mpaka Yesu atakapovamia mioyo yetu hii, mioyo iliyoanguka, kuharibu asili ya dhambi, kwamba mwelekeo wa ndani ya kufanya yaliyo mabaya, basi hakuna uwezekano zaidi wa kuendeleza ufalme wa Mungu. Mchungaji Grover Gunn alisema, na ninaipenda nukuu hii, njia yetu kuu ya kubadilisha ulimwengu huu ni kupitia kuhubiri Injili, na kamwe hatupaswi kuhoji ufanisi wa Injili kama nyenzo ya kuleta mabadiliko chanya kijamii. Hiyo ndiyo vita kuu. Hakuna awezaye kuuona ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili siku zote. Tusionee aibu Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao uokovu na mabadiliko kwa kila aaminiye. Lakini haishii hapo. Nadhani kanisa linaelewa hili kwamba tunahitaji kutangaza Injili ya wokovu na tunafanya hivyo. Hilo ni muhimu. Huo ndio mwanzo wa kueneza ufalme. Lakini hapa ndipo kanisa limesahau kwamba haliishii hapo tu, ni endelevu. Linapaswa kuhama kutoka kwenye moyo uliobadilishwa. Kuna badiliko la akili. Watu wanapookolewa wanahitajika kujiandikisha katika shule ya Roho Mtakatifu ya Biblia. Inawabidi watubu kwa kiasi fulani, inabidi nia zao zigeuzwe kwa kufanya upya kutoka kwa falsafa tupu na zile danganyifu ambazo zinashikilia na kusisitiza tamaduni zao. Wanapaswa kubadilisha dhana hizo zote Ukweli unatoka kwenye neno la Mungu. Na mchakato huu wa wafuasi na mchakato wa maisha yote hautokei hivi hivi tu. Ni mchakato uliokusudiwa. Neno la Mungu linapaswa kushikiliwa, na ukweli wa maneno ya Mungu unapaswa kushikiliwa kwa kupingana moja kwa moja na uongo wa utamaduni wowote. Unapaswa kufahamika, na kweli ya neno la Mungu inayopinga inapaswa kueleweka pia. Inabidi tukumbatie na kuishi kweli hiyo. Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe tena namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Wakorinto wa pili wa Korinto 10 mstari wa 5, tukiteka nyara kila elimu iliyo kinyume na elimu ya Mungu. Na hapa tunateka nyara fikra. Badilisha moyo wako, kuubadilisha akili yako, na hiyo husababisha kubadilisha tabia, kwa kuwa huanza kuzidhihirisha nje kwenye jamii zetu zilizokumbwa na anguko. Lakini mchakato huu hauishii hapo, unaendelea. Umezungumza hadi sasa juu ya mambo ambayo yanatokea ndani, yanafanya kazi kutoka ndani kwenda nje na huanza kuathiri nyanja zote za kijamii, na kile ambacho ni kitengo cha msingi zaidi au nguzo ya jamii yoyote, ambacho ni familia. Na ni familia, Mungu ndiye alianzisha ndoa na familia, na ni kipengele hicho, taasisi hiyo ya kijamii, ambapo anasema anataka uanzie hapo. Na katika mahusiano hayo muhimu, nataka muanzie kuishi kufuata msimamo sahihi wa maadili ya ufalme wa Mungu. Nataka mlete utaratibu mpya wa ufalme katika ulimwengu huu, katika nyanja hiyo ambayo ni familia yako. Tunaona jinsi familia inavyostawi, ndivyo taifa linavyostawi. Taifa litakuwa na afya njema kama ilivyo kwenye familia za taifa hilo. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu familia, Mungu aliumba familia kuwa taasisi ya msingi zaidi kijamii. Leo hii ndoa na familia katika nchi yetu zimeharibiwa. Na ndiyo maana tunaanza kuona athari mbaya za hilo katika kila eneo la tamaduni na jamii yetu. Unapaswa kusema kitu tofauti. Inatupasa kusema kwamba familia yangu inastawi kwa neema ya Mungu, kama ilivyo kwa ufalme wa ulimwengu wa Mungu, ambapo majukumu ya mume na mke, wazazi, babu na bibi na watoto, yote yanaendana na mitazamo sahihi wa kibiblia. Unaona, mimi ni mume, mimi ni baba. Siwezi kufanya mengi kubadili utamaduni wa jiji ambalo naishi. Siwezi kufanya mengi kubadili utamaduni wa mkoa wangu au taifa langu, ni kubwa mno. Lakini ninaweza kubadilisha tamaduni katika nyumba yangu, na ndivyo Mungu ananitaka kufanya. Anasema, simika bendera ya ufalme wa Mungu nyumbani kwako, kwenye nyumba yako. Unaweza kuungana na Yoshua kusema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yeye anatawala, yeye anakubalika kama mfalme, na kwamba anatawala nyumba hii. Hapo ndipo unapoanza katika nyanja ya kijamii. Lakini haishii hapo. Inafanya kazi kutoka ndani kwenda nje. Na watoto wetu wanapokuwa, tunawarithisha maadili haya ya thamani na kweli za ufalme wa Mungu. Tunawatuma na tunawabariki kwenda kwenye kuleta mabadiliko kwenye kila nyanja ya jamii. Tunawaleta ukweli, wema, uzuri, mpangilio wa upande wa kulia na ufalme wa Mungu katika kila sekta. Hiyo inafanyaje kazi? Hilo litaamuliwa kwa kiwango kikubwa kwenye wito wetu. Wakati fulani tunadhani kwamba ufalme wa Mungu huenea kutokana na viongozi wa kanisa, wachungaji, mashemasi, wazee, viongozi wengine wa kanisa. Wana jukumu muhimu la kutekeleza, lakini hilo sio muhimu sana katika kuukuza ufalme kuliko mtu mmoja mmoja kwenye kanisa. Unaona jukumu la mchungaji kama tulivyoona pale awali kuwa ni kuwaandaa watakatifu. Wanapaswa kuwaandaa watakatifu kwenda ulimwenguni na kufanya kazi ya huduma katika kila nyanja ya jamii. Hao ndio walioitwa katika utume na kuendeleza ufalme wa Mungu katika kila nyanja ya jamii. Kwa hiyo kila Mkristo lazima ajue karama, wito wao, nafsi yao walionayo, mikono ya mahusiano walionayo, na wanapaswa kuuliza, Kimkakati sana, vipi wanawezaje kuleta mabadiliko? Kupitia kile ambacho Kristo amewapa. Kila tasnia yenye thamani ina nafasi ya kueneza ufalme wa Mungu. Kama we ni Mkristo ambaye unajishughulisha na kilimo, unaweza kueneza ufalme wa Mungu kwa kuwa wakili mwema wa ukuu wa Mungu juu ya ardhi yako. Ikiwa we ni Mkristo unayejishughulisha na tasnia ya afya, unaweza kuthamini maisha ya binadamu na kusaidia kuponya wagonjwa. Ikiwa we ni Mkristo ambaye ni mfanya biashara, unaweza kufanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu. Unaweza kuwatendea wafanyakazi kama watu walioumbwa kwa sura ya mfano wa Mungu. Kwenye kila tasnia tunaweza kuendeleza ufalme wa Mungu. Haijalishi wito wako au kazi yako au majukumu yako, napaswa kuleta uponyaji na mageuzi. Unapaswa kuishi kulingana na maadili ya ufalme wa Mungu katikati ya jamii yako inayokuzunguka. Tumemtaja William Wilberforce, mwanamageuzi mkuu wa Uingereza. Na alipokuwa Mkristo akiwa mtu mzima, ilikuwa karibu kumkosea wito wake. Huyu ndiye alipigania kukomeshwa kwa biashara ya utumwa bungeni, lakini baada ya kuwa Mkristo alifikiri, ikiwa ninataka kuleta mabadiliko kwenye ufalme, ninapaswa kuondoka bungeni na inabidi niende kanisani niwe mchungaji. Alipata mkanganyiko kuhusu hili, ikabidi aende kuomba ushauri kwa mchungaji wake, mwandishi wa wimbo wa Amazing Grace na mfanyabiashara ya utumwa. Na Newton akamuuliza, kwa nini unataka kufanya hivyo? Mungu amekuita bungeni. Huko ndiko unakotakiwa kueneza ufalme wake. Na Wilberforce aliyashikilia maneno hayo. Hakwenda kwenye uchungaji, badala yake alisonga mbele ili kueneza ufalme wa Mungu ndani bunge la Uingereza. Aliweka bendera ya ufalme wa Mungu na alifanya kazi na aliteseka sana kwa maono haya ya ufalme wa Mungu ili kukomesha biashara ya utumwa. Huo ndio mchakato. Unaanza kwenye mioyo iliyobadilishwa kupitia nguvu ya Injili, kisha uhamia kwenye akili zetu na kuachana na potofu za ulimwengu na uharibifu wa jamii zetu na kukumbatia mtazamo wa kibiblia na kuishi mtazamo huu. Na tunaanza kuishi hivyo katika nguzo ya msingi kijamii. Familia zetu inabidi tusimike bendera hapo kwanza, kisha kutoka hapo inasambaa nje katika kila nyanja ya jamii. Na mwisho ni nini? Nini mwisho wa maono wa ujio wa ufalme? Ni huu hapa. Habakuki 2:14. Dunia wakati huo itajawa na ujuzi wa utukufu wa Mungu kama vile maji yanavyoifunika bahari. Je, hayo ndiyo maono yako? Hayo yanapaswa kuwa maono ya Mungu. Lakini mara nyingi sana maono yetu ni finyu, ni madogo. Maono yetu kama wachungaji ni kuwa na makanisa mengi, kuona watu wengi wakija kwa Kristo. Maono haya ni makubwa, lakini haya ni maono yasiyotimilika. Haya makanisa yapo kwa sababu fulani. Yapo pale ni kuwaandaa watakatifu kwenda nje na kuendeleza ufalme katika kila nyanja ya jamii, kwamba ujuzi wa utukufu wa Mungu utafunika dunia kama maji yalivyoifunika bahari. Ningependa kumaliza sehemu hii kwa kuuliza swali hili. Je, mchakato huu wa ufalme kutoka ndani kuja nje umekusaidiaje kuelewa vyema ufalme wa Mungu? Wazo hili la ufalme kusonga mbele ni kutoka ndani. Na kisha swali la pili ni kipengele gani cha mchakato huu unakifanyia kazi vizuri na ni kipi unapuuza? Nataka ufikirie hilo sasa. Asante.